Mimi ni Dickson Jonas Kaingi, ni naibu katibu mkuu wa Umababu. Umababu ni kifupi cha neno Umoja wa Madereva Bajaji Bunju B. Ni wasafirishaji wa abiria kupitia pikipiki za matairi mawili na matatu. Tunasafirisha abiria kutoka hapa Bunju Kinondoni kuelekea Mapinga, Bagamoyo. Tumefanya hivi kwa muda mrefu na tumedumu kwenye hizi nafasi zetu kwa muda pia. Kwa leo namshukuru Mungu, leo ni tarehe 14, tumetimiza miezi mitatu ambayo kwa kawaida huwa tunasoma mapato na matumizi kwa uhuru kabisa. Huwa tunafanya hivyo mara nne kwa mwaka. Leo tunafunga hivyo tarehe 14, tumetimiza wajibu wetu ambapo itakiwa tufunge mwaka jana, kile tumepitiliza kidogo, tumesoma leo. Tunashukuru Mungu, kikao chetu kimeenda vizuri.
Umababu oye!
Tumeweka wazi mikakati tulikuwa nayo na mahala tulipofikia.
Salamu alaikum.
Sasa tuna mipango mingine ya mwaka 2025 na tumeiweka wazi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niwe radhi kwa kuchelewa.
Lengo hasa ni kupambana kwa ajili ya kuendelea kusaidia wanachama wetu ambao wanakuwa na mikataba dume inayoishia njiani.
Mimi na hapa serikali ya mtaa Kilombero, ya kwanza kutambulisha, sababu namuona hapa wilaya.
Umababu tumejipanga kuendelea kuwawezesha wanachama wetu wasipoteze bajaji zao baada ya kufanya kazi kwa robo tatu ya muda, tajiri anatamani kurudisha chombo chake.
Mababu oye!
Tumejipanga kuhakikisha tunarudisha kile ambacho dereva anataka kupoteza.
Kwa majina naitwa Abdalla Nzovu, mkamata
Lakini pia tuna miradi ya SACCOS, tunakopeshana kwa ajili ya kuendeleza maisha yetu, maana maisha yetu bado ni hali ya chini.
Naamini nilitambulishwa, lakini tumechelewa
Lakini bado tuna mradi mzuri wa viwanja, tunaendelea kugawa viwanja na tulishamaliza kugawa, viko Bagamoyo sehemu inayoitwa Fikayos, tumevipata kwa mchungaji Edward na tunaendelea kumlipa polepole, na mwisho wa siku tutamaliza huu mradi.
kulikuwa na mkutano mwingine eneo la bodaboda hapa. Kwa hiyo mtusamehe sana. Tarehe ni moja, siku ni moja na muda ni ule ule, ingawaje tu tumechelewa, lakini mfahamu tumeanza muda mrefu, sisi ni watoto sana.
Tunamwomba Mungu atusaidie mwaka 2025 tupambane tuzidi mahala tulipoishia kwa tarehe ya leo. Lakini juhudi zote hizi huwa tunapambana tukiwa na watu mbele yetu na nyuma yetu.
Nizungumze machache tu. Moja, niwashukuru viongozi kutupa mwaliko sisi viongozi kuja kusikiliza haya ambayo yamejadiliwa.
Tunasaidiwa sana kwa kiasi kikubwa na mkuu wa wilaya Kinondoni Saad Mtambule. Amekuwa ni mtu anayevumilia kila kitu kuhusu sisi. Enzi hizo tulikuwa kama wauni tu, madereva bajaji, lakini leo tunaitwa maafisa usafirishaji.
Lakini pia tumie nafasi hii, wengi hapa yuko rais wetu serikali wa kata. Sasa wewe mstari wa mbele upate kuongea maneno.
Hili neno limetupa heshima, limetufanya tumkaribie mkuu wa wilaya. Tunaingia kwake asubuhi, jioni, mchana, muda wote anatukaribisha, nasi huwa tunamkaribisha kwetu.
Kingine, tumie nafasi hii pia kuwashukuruni sana viongozi wa mababu pamoja na wanasako, wamefanya kazi kubwa sana kwenye kata Bunju.
Lakini tunaye mlezi wetu Mheshimiwa Gwajima, mbunge wa jimbo la Kawe, amekuwa ni mtu wetu wa karibu sana.
Tumeshirikiana ninyi mwanzo mpaka mwisho.
Chochote ambacho kinatusumbua huwa tunaenda kwake na anatusaidia, hana ubaguzi.
Nakumbuka mimi na wenzangu wakati tunakwenda kuchukua fomu tulitupa ushirikiano, baraka ilikuwa sio ndogo, sio hilo tu, wakati tunarudisha fomu, lakini pia hata wakati wa kampeni tulitupa ushirikiano mkubwa.
Karibuni sana Umababu. Umababu inaendelea na mwaka 2025 tutaendelea kuunga serikali mkono mpaka hapo Mungu atakapopenda mwenyewe. Nashukuru sana, karibuni Umababu.
Kwa mimi na